Kunitembelea wakati mmoja, akaniambia, "Mwakideu, nataka unisaidie katika utangazaji. Nataka unisaidie kunikuza katika hali ya utangazaji." Nikamsikiliza yule kijana, ni kijana mdogo ambaye tayari kuongea kwake nilihisi kwamba ana sauti nzuri, na nikahisi kwamba ana bidii, na nikaona kwamba huyu yuko na future katika utangazaji. Akawa ananiambia kwamba akiwa pale university, katika redio tu ile ya shuleni, you know, ya majaribio ya hapa na pale, kuna tu watu wawili watatu ambao wanamwambia kwamba hawezi, kwamba hawezi, you know, hawezi, sijui akifanya hivi ndo atakuwa bora, sijui nini, sijui nini, you know, wanamponda kwa sababu kile kipindi anachofanya kilikuwa kinafanywa na mtu mwingine ambaye ashamaliza university na ametoka. Sasa wanamwambia, "Wewe hauwezi, wewe haufanyi kama yule, wewe nini, wewe ni hivi, wewe ni vile," you know, na wana tweet pale na wanaongea naye pale. Sasa ikawa inamvunja moyo yule kijana mdogo. Nikamwambia, "Sikiza, wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni shabiki wa timu gani?" Nikamuuliza, "Wewe ni shabiki wa timu gani?" Akaniambia yeye ni shabiki wa Manchester United. Nikamuuliza, "Ile siku Manchester United walipigwa tano mtungi, tano mtungi, ulikuwa unatazama ile mechi?" Akaniambia, "Hata usinikumbushe Mwakideu, iliniuma sana." Nikamwambia, kaa ukijua siku zote, na ndio kauli ya siku, kaa ukijua siku zote, wanaokuzomea hawako uwanjani. Wanaokuzomea hawako uwanjani. Do you understand? Wanaokuzomea hawako uwanjani. Wamenunua tiketi kuja kukuona ukicheza. Alright? Wao wamenunua tiketi, wako kule kwa stands kule. Nikamwambia hata hiyo siku ya Manchester United wakicheza, walitoka hata nje ya uwanja kabisa? Je, kina Cristiano Ronaldo walitoka uwanjani? Hawakutoka. Waliendelea kucheza tu. Kuwa kama mwanasoka. Mwanasoka hajali unamzomea nini, amefundishwa kutojali mashabiki. Alright? Kwamba kama mambo yanakwenda senge mnenge, focus on the match. Alright? Wanaokuzomea hawako na wewe uwanjani, my friend. Wewe uko uwanjani peke yako. Wewe piga kazi iliyokuleta, focus on the job. Usifocus na watu ambao wamenunua tikiti kuja kukuangalia, ama watu wanaokusikiliza kule nje wanakuvunja moyo kitu gani. Piga kazi ipigike na isonge na iende mbali. Remember, the people booing aren't on the field. They bought tickets to watch you. Na ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Kitui.